Nikusalimu kwa jina la Yesu, nikusalimu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Abarikiwe Mungu aliyetujalia kuwa na wakati mzuri kama huu ambao nimeona jioni leo wakati jua linapunga, niutumie kwa kukumbushana yatupasayo mimi na wewe. Ujumbe wangu wa leo kama ambao nimekuwa nikirejelezea wiki nzima, nimekuwa na ujumbe unaosema usisahau. Usimsahau Mungu aliyekufanya ufike hapo ulipofika leo. Hotuba yangu ya leo au ujumbe wangu wa leo ambao nimepewa na Roho Mtakatifu na Biblia, usisahau, usimsahau Mungu aliyekufanya ufike hapo ulipofika. Wako wengi walitamani kufika mahali ulipo wewe leo, na kwa njia moja au nyingine wameshindwa. Kwa hakika umefika hapo kwa kudra za Mungu Baba, umefika hapo kwa rehema na bahati ya Mungu Baba. Pamoja na jitihada zetu nyingi za kupambana ili tukamilishe mipango yetu, lakini kama Mungu asingeweka mkono wake, kama Mungu asingetupa wepesi, huenda hapo tulipo leo tusingekuwepo. Lakini tumeutafuta ufalme wa Mungu kwa nguvu, tumeupata, maana Mungu alilizia sisi kuwa hivi tulivyo leo. Kwa wale ambao hawajafikia malengo mpaka sasa, nasema usikate tamaa, nasema usivunjike moyo. Kuvunjika kwa nini sio mwisho wa nini, wasema Waswahili. Kuvunjika kwa nini sijui sio mwisho wa nini. Hujafa, hujaumbika. Wakati wako, wakati wa Mungu kwako hujafika. Endelea kupambana. Wakati ukifika, yasiyowezekana yatawezekana tu. Kwa hiyo usikate tamaa kwa lolote. Nawatia moyo mabinti zangu ambao miaka imekwenda 25, 22, 30 hawajaolewa. Wengine wamezaa nyumbani kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri. Binti yangu, usiharibu thamani yako, thamani ya utu wako usiharibu kwa kukata tamaa. Jua duniani hakuna mtu alikuja hapa kwa bahati mbaya. Kila kiumbe kilichoko duniani kinabebwa na makusudi ya Mungu. Naomba nisikilize kwa umakini sana ninayoyasema. Kila kiumbe ambacho kiko duniani kimekuja duniani kwa makusudi ya Mungu. Tunajua duniani kuna shetani na mashetani, duniani kuna wachawi na uchawi, duniani kuna jini na majini, lakini pia kuna Mungu, pia kuna Yesu Kristo, pia kuna malaika. Kwa hiyo binti yangu, usikate tamaa. Ukikata tamaa utaharibu thamani ya utu wako na heshima yako. Una nafasi ya kujipanga upya. Una nafasi ya kufungua ukurasa mwingine. Hata kama ulimkosea Mungu, una nafasi ya kusamehewa bado. Kama Mungu angelikuwa kuhitaji, kama Mungu angelikuwa hana kazi na wewe chini ya jua, angekuondoa. Bado uko hai kwa sababu Mungu yungali na mpango na wewe. Kwa sura ya dini yako, kwa sura ya madhehebu yako, na kuomba usikate tamaa. Sijui unaabudu wapi au uabudu kabisa, lakini moyoni, kila binadamu moyoni ana hofu kwa Mungu. Moyoni kila binadamu anajua Mungu yupo. Itoshe kisema haya shime, jipe moyo, tusonge mbele. Bado Mungu ana mpango na wewe katika jina la Yesu. Wale wenzangu nasema usisahau.
Usisahau. Nitazungumzia mambo matatu ambayo ni faida, na moja nitazungumzia hasara za kusahau. Yakobo alikuwa anatoka nchi ya kwao, anamkimbia ndugu yake Sauli kwa ile varangati ya kugombea baraka ya uzaliwa wa kwanza. Varangati ile ilimpelekea Yakobo kukimbia nyumba ya baba yake. Mama yake ambaye ni Rebeka akampa ushauri kwamba nenda kwa mjomba wako Laban kajihifadhi huko, maana ndugu yako anakuotea. Anasema akimaliza matanga ya baba yake atakushughulikia wewe kwa kunyang'anya uzao wake wa kwanza, moyo wake una kisasi juu yako. Nenda nchi ya Laban, nenda nchi ya makimbilio. Na hii nichomekee hapo, ni somo kubwa. Wakati Mungu anamwambia Moses, uwe na miji ya Efraimu, uwe na miji ya Manase, uwe na miji ya Benjamin. Akasema lakini muwe na miji mbalimbali, muwe na miji ya wakulima, muwe na miji kwa ajili ya wafugaji, muwe na miji kwa ajili ya vikosi vya ulinzi na usalama chini ya kabila la Gadi, Manase na Ruben ng'ambo ya Jordan. Lakini mnapotenga miji, muweke mji mmoja na muuite mji wa makimbilio. Muuite mji wa makimbilio, mji ambao wakimbizi wanakwenda huko. Maandiko yanasema wenye madeni, waliofanya uhalifu pengine, waliokataliwa, wenye mizigo ya madeni, wawe na mji ambao wanakimbilia. Na mtu yoyote akikimbilia mji huo anakuwa huru, asifatwe. Yaani mkimfukuza huyo mwizi wenu au unamdai, ukimfukuza akakimbia kaingia kwenye mji wa makimbilio, kwa Torati ya Musa huruhusiwi kumdai, kumfuata tena, maana yuko kwenye mji wa makimbilio. Tumshangilie Bwana kwa makofi kwa hekima hiyo. Sisi wengi leo tunaumia kwa maana hatuna pa kukimbilia. Hatuna. Haina maana tumelizika sana, lakini twende kwa nani sasa? Hatuna mji wa kukimbilia. Mahali tumesimama panatuumiza sana. Tumevunjwa moyo na mengi katika nchi tuliyopo. Sina maana Tanzania, yani katika maisha tulionayo. Mengi yametuvunja moyo. Lakini hatuna mahali pa kueleza hisia zetu, ambapo sisi wenyewe dhamiri zetu zitajiridhisha kwamba hapa ninapoeleza yanayoniumiza nasikilizwa, tena nasikilizwa kwa kiwango cha kujaliwa. Mtu anakujali. Huo mji wa makimbilio haupo. Kwa watu wengi wanaumia, wanaumizwa katika ndoa, wameumizwa katika biashara, wameumizwa katika ajira, wameumizwa na nguvu za giza, wameumizwa na mambo mengi kadhalika kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini nakupa habari njema ni hii. Leo mji wa makimbilio ni Yesu wa Galilaya. Yesu ni mji wa makimbilio. Kituo kama hiki cha maombezi kipo hapa, huu ni mji wa makimbilio. Hapa kwa mzee wa upako hapa ni mji wa makimbilio. Walioteswa huko na wachawi na uchawi, kimbilia kwenye mji huu wa maombi kwa mzee wa upako, kwa Chief Masanduwe, kwa Chief Mwantembe. Mimi nitamwita Yesu na Yesu atakutokea. Kwa Labani akakimbilia kwa mjomba wake Yakobo akakimbilia kwa mjomba wake Labani. Ilikuwa ni mwendo mrefu wa usiku na mchana, mwendo mrefu wa usiku na mchana. Lakini mwisho ukafika usiku, baada ya siku kadha kadha kupita, Israeli alichoka, Yakobo alichoka, balamwezi imetanda, akaamua kujipumzisha, akachukua jiwe akaliweka kama mto, akalala. Alipolala kunako usiku wa manane, maandiko yanasema akaona ngazi imetoka duniani chini ardhi, imepanda mpaka juu ya mawingu, na malaika wanapishana wakipanda na kushuka kwa ile ngazi.
Wanazuoni wanasema ile ngazi alikuwa ni mwana wa Adamu. Ile ngazi alikuwa ni Shilo, Mungu ajaye, Mungu wa haki ajaye. Ile ngazi alikuwa ni unabii wa kuja kwa Simba wa Yuda, tunga sheria, Masia Kristo Yesu. Wayahudi wanamuita Yeshua bin Zareti. Ilikuwa ni unabii wa kuja kwa Yeshua bin Zareti. Yakobo asubuhi usingizi ukaisha, maono yakapita. Akaona mahali pale pamefunikwa na utukufu mwingi wa Mungu. Utukufu mwingi wa Mungu ulifunika eneo lile. Nadhani watu wa Mungu mnajua uwepo wa Mungu. Ukiingia ndani ya kanisa unaona uwepo wa Mungu. Unaona uwepo wa Mungu. Ukiingia ndani ya klabu unaona uwepo wa pombe. Ukiingia kwenye klabu unaona uwepo wa ukahaba, roho ya ukahaba inanuka. Unaona maroho machafu yako pale. Lakini ukiingia ndani ya kanisa unaona uwepo wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Ukiingia pale Azania Front KKKT unaona uwepo wa Mungu umejaa pale. Ukiingia pale Anglican Santa Albano unaona uwepo wa Mungu umejaa pale. Ukiingia pale mjini St. Anton, St. Peter unaona uwepo wa Mungu umejaa. Ukiingia pale kwa Bishop Kakobe unaona uwepo wa Mungu umejaa. Ukiingia pale kwa Mtume Nabii Mwingila unaona uwepo wa Mungu umejaa. Ukiingia kanisa la Sabato Magomeni pale unaona uwepo wa Mungu umejaa. Kadhalika makanisa yaliyoko Mwanza, yaliyoko Arusha, Dodoma, Shinyanga, kadhalika na kadhalika. Yakobo alipoona uwepo wa Mungu ndio umejaa mahali pale, Biblia inasema alikuwa na chupa ya mzeituni, chupa ya mafuta ya mzeituni, akamimina kwenye ile jiwe aliyolalia kama mto, akiweka nadhiri, akimwambia Mungu, navuka mto huu nikiwa maskini, navuka mto huu na kwenda nchi ya makimbilio nisiyoijua, nikiwa maskini mwenye fimbo tu. Ukinibariki nikapata mali na utajiri, hapa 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 nilipolala na kuona utisho na uwepo wako, nitajenga madhabahu, nitajenga madhabahu. Nenda mbele, Mwanzo 36. Yakobo alirudi ametajirika, ana watoto wasiopungua 12, ana wake wanne, ana ng'ombe, ana kondoo, ana kila kitu. Baada ya miaka 21, badala ya kwenda kuweka madhabahu Luzu, akaenda kuweka madhabahu Shekemu. Akaacha kuweka madhabahu mahali Mungu alimtokea, akaenda kuweka madhabahu mahali Mungu ambako, yani mawazo yake tu, akaamua kwenda Shekemu. Akasahau alikotoka, akasahau mahali ambako Mungu alimtoa. Amesahau. Usisahau wewe unanisikiliza kutazama kupitia mtandao wa YouTube au wapi sijui au Facebook. Usisahau, usisahau, usisahau mahali Mungu alikutokea. Mimi Mungu miaka kama 37, 38 iliyopita, mwaka 83 Mungu alinitokea Iringa, kituo cha polisi Iringa mjini pale. Hata juzi mwaka huu nimepita pale mwezi wa kwanza, nikamwambia askari wale wa Iringa, hapa ndio Mungu alinitokea. Nikawaomba kibali, nikaomba kibali wa OCD wa pale, naomba niingie kule ambako Rubando nakawa wafungwa. Wale askari wakaniruhusu. Nikamwambia wale askari na wale wafungwa, hapa nilala hapa mwaka 83, ndipo nilimuona Mungu akiniambia nimekuita wewe ni mtumishi wangu. Kadhalika hata leo mchungaji wangu wa kwanza aliyenihubiri Injili na kunijenga kiimani, Elia Ngobito, sijamsahau mpaka leo Ngobito. Hata baada ya miaka 25 30, maana tuliachana Ngobito mpaka 84, lakini miaka ya 90 na kitu mpaka juzi juzi hapa sasa ni marehemu. Nilimuita Dar es Salaam, nikasema ile mchungaji Ngobito njoo, mimi nimekuwa mchungaji baada ya miaka ile 35 iliyopita, niko Ubungo Dar es Salaam. Alikuja Ngobito hapa akalala nyumbani kwangu. Nikamwambia watu, huyu ndio mchungaji wangu. Japo nilikuwa mdogo sana, alikuwa nifahamu sana, tulikuwa wengi, mimi nilikuwa mdogo, lakini huyu ndio mchungaji ambaye alinifundisha au nijifunza kwake Biblia kusoma, nijifunza kwake kumwita Yesu, nijifunza kwake namna ya kuishi maisha ya imani. Sijasahau hata wakati mmoja tulipata msiba hapa wa maana yeye Ngobito alikuwa ni katibu mkuu wa TAG, kanisa la TAG ya South God. Moses Kulola alikuwa naibu askofu. Walipomegeka kule TAG ilipokatika, wakahama yeye na Ngobito, Ngobito na Kulola akawa askofu, Ngobito akawa katibu wake mkuu. Kwa alipokufa Moses Kulola, Nikasema, mzee Ngobito bwana, ndugu rafiki yako Kulola amefariki, uje Dar es Salaam, msiba huko Temeke kwa Masalu, kanisa la Temeke pale Samson God. Akaja hapa Ngobito akasalimia, akasema nipo hapa kwa heshima ya mzee wa upako. Ndio akanipigia simu, kanipangia na hoteli na nauli ya kwenda kuja amenipa huyu. Nini sijasahau kwa mtu huyu Elia Ngobito. Nilijifunza Yesu kwake, nilijifunza maombi kwake. Mungu alimtumia mimi kujua kuomba. Mungu alimtumia mimi jinsi ya kunena kwa lugha. Ngobito alifundisha habari jinsi ambavyo yeye alipokea Roho Mtakatifu. Nilijifunza kwake. Na mimi ndio nikaanza kwenda milimani kule Ureresi kuomba hata nilipojazwa Roho Mtakatifu. Usisahau kwa miaka mitatu iliyopita ulikuwa huna gari wewe, usisahau. Usisahau kwamba ulikuwa huna kazi wewe, usisahau. Usisahau. Usisahau mahali Mungu alikutokea, usisahau. Katika jina la Yesu aliye hai. Mtu ambaye alikushika mkono wakati wa taabu usimsahau. Mtu ambaye alikupa maji jangwani usimsahau. Mtu ambaye alikupa mkate wakati wa njaa, akupa mkate wakati wa njaa, usimsahau. Kwamba kuna mwaka mtu huyu alikuwa faraja kwangu. Kuna mwaka mtu huyu Mungu alimtumia mimi kupata matumaini na imani ya kuendelea kuishi. Usisahau. Usisahau. Biblia inasema usisahau upendo wako wa kwanza. Usisahau upendo wako wa kwanza. Usisahau upendo wako wa kwanza, wala usiuache upendo wa kwanza. Maandiko yanasema umeacha upendo wako wa kwanza, nenda ukatubu. Nenda ukatubu. Kama utafanya hivyo, nitakutoa mahali pa juu, nitakushusha, utakuwa mahuru katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nasema Yakobo alisahau kwenda Luzu. Alisahau kwenda Luzu, akaenda Shekemu. Alipoenda Shekemu mambo hayakuwa shwari. Taratibu taratibu amani ikaanza kupotea. Taratibu taratibu furaha ya familia ikaanza kupotea. Mizozo ikaanza kuwa mikubwa. Wakaingia fitina na majirani. Akawa hawezi kuishi na majirani tena, wana wa Shekemu. Ikatokea vita kati yake yeye na majirani zake. Hali haikuwa shwari katika familia ile. Yakobo manane ya usiku akamwita Mungu, kwa nini? Kwa nini shari haishi katika familia yangu? Kwa nini familia yangu imepoteza amani? Kwa nini sina ushirika mzuri na majirani zangu? Ule mshale wa maendeleo wa upande unashuka siku hadi siku. Moto hauwaki kama zamani, unafifia siku hadi siku. Ukijichunguza, tangu umesahau aliyekushika mkono wakati wa taabu, tangu umesahau upendo wako wa kwanza kwa Mungu, tangu umesahau, tazama ile paragrafu yako haipandi, inashuka, inashuka. Bwana wewe mkweli. Miaka mitatu iliyopita ukuwa hivyo wewe. Ulikuwa mtu wa maombi sana, lakini taratibu shetani akaanza kutafuna. Na shetani huwa anaingia kama funza. Funza huwa anaanza kuwa kama kiroboto. Wakati wote wanasema wanazuoni. Wanasema wanazuoni wakati wote. Sababu ya mtu kwenda jehanamu. Hakuna mtu anakwenda jehanamu bila sababu. Kila anayeenda jehanamu anakupa sababu. Kila anayepotea ana sababu. Unaweza kutoa sababu rukuki kwa nini ile nani yako haipandi. Mimi sababu hii ndio basi nimeacha kusali, sababu niko busy, sababu sijui nilifiwa, sababu sijui mume wangu amekataa, sijui sababu sijui mke wangu amekataa, sababu sijui na nini, sababu hazikosekani. Hata Adamu alipoanguka alisema sababu sio mimi Mungu, ni huyu mwanamke. Hata mwanamke alipojua wewe kwa nini? Sasa sio mimi, ni nyoka. Hiyo ni hulka ya mwanadamu. Sasa Yakobo yeye alinyenyekea. Mungu akamwambia umesahau nadhiri uliweka. Kwa madhabahu haukujenga, hukusema utajenga Shekemu. Madhabahu ulisema utaijenga Shilo. Rudi Shilo. Rudi Luzu. Rudi Luzu. Mahali nilikutokea. Rudi Luzu. Maana Mungu alikuwa anasema na wewe. Yakobo alikuwa mnyenyekevu. Akajikusanya baba yule Israeli. Akamwambia watu wake, sasa narudi nakwenda Luzu. Nakwenda Bethel kumjengea Bwana madhabahu. Akamwambia Labani hale, Simeoni hale, Lawi hale, Yusufu hale. Wakaondoka na makundi yao ya ng'ombe, hao wanarudi Luzu, mahali Mungu alimtokea Yakobo akiwa maskini. Biblia inasema usiku wa manane, tazama Mungu alivyo mwema. Safari yote ya mzee Yakobo, wingu hili lilitandwa na nguvu za malaika. Maandiko yanasema Malaika walitanda pande zote za safari yake, na utisho wa Mungu ulikuwa juu yao. Wakafika Luzu, akajenga madhabahu, amani ikarejea, furaha ikarejea. Kwa ukisahau kuna madhara, lakini faida ya kutokusahau, nimalize hapo. Faida ni hii: ukisahau maombi ulioomba mwaka jana ukasahau, usitegemee kujibiwa. Maombi yanayojibiwa na Mungu ni yale ambayo muombaji hajayasahau. Narudia kwa faida yako msikilizaji wangu, maombi ambayo Mungu anayajibu ni maombi ambayo muombaji haujayasahau. Maombi yanayojibiwa na Mungu ni yale ambayo wewe muombaji haujayasahau. Hata sadaka ambayo Mungu anaikubali ni ile ambayo wewe mtoaji haujaisahau, na umetoa kwa nia njema, umetoa kwa Bwana. Kristo fulani walikuwa wanasali kanisa moja Dar es Salaam hapa, waliasi kwa mchungaji wao, wakaja kwangu miaka 25 iliyopita, wakaongea makufuru kweli kweli, tunajuta kusali pale, tupoteza muda wetu bure tu, mafungu ya kumi yetu alikuwa na kura yule bwana, maneno machafu akaongea. Nikashangaa kweli kweli. Na bahati watu wale watu wazima wapo miaka 60 leo ni bado ni maskini wa kutupwa. Wamejaribu kuwa wachungaji wapi? Wanasaga lami tu huko mtaani sasa hivi. Unaweza kuwa unatoa sadaka lakini hutoi kwa nia njema. Utoi sadaka unatoa kukoboa, kununua wazee wa kanisa au kumnunua mtumishi huyo hapo, akuone mtumishi huyo anatoa sadaka. Utoi kwa moyo mwema. Maandiko yanasema anayetoa sadaka atoe akiwa na sifa hizi kama zifuatavyo na zinena: awe na moyo safi, atoe kwa moyo wa kupenda, atoe kwa hekima. Sasa hekima utaichambua, moyo wa hekima utauchambua. Awe na moyo wa kupenda, kupenda utakuchambua, kukoje kupenda. Lakini atoe kwa hiari, hiari utaichambua. Hiari ni kitu cha namna gani? Sadaka mna nayo ndio Mungu anaikubali. Na usisahau kwamba ulitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baraka zitajaa kwako tele, mahala pa kujaa na kusindiliwa na hata kumwagika. Kwa hiyo Mungu maombi anayoyajibu ni yale ambayo muombaji haujayasahau. Kwa maana Mungu hajibu maombi yetu kama show. Anajibu maombi yetu akiwa na makusudi yale yale aliyotuumba nayo. Kwa maana mtu akijibiwa maombi, kuna mambo yanafanyika ndani yake. Kwanza, imani yake kuhusu kuwepo kwa Mungu inaimarika. Kwa hiyo Mungu maombi anajibu, kuna kazi inafanyika ndani yako maombi yanapojibiwa. Unapata sifa ya kuwa na imani ya chembe aldali. Unakwenda kiwango cha kuwa na imani ya chembe aldali. Unavuka mpaka, unaingia mahali penye imani ya chembe aldali. Pamoja na ukiwa na imani ya chembe aldali, unapata sifa, unapata nguvu, unapata uhalali wa kiroho wa kuwa na utashi na manuizo yenye majibu. Hata kufika mahala unaweza kuambia mlima ng'oka, ukang'oka. Ndio. Sasa kimsingi hatuongei milima, yani manuizo yako yanakuwa na majibu. Kwa maana imani yako imeumbika, imeimarika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amejibu maombi. Kwa nini? Sababu mimi sikusahau. Mambo ya Mungu mara nyingi ni ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Maandalio ni ya mwanadamu, majibu kutoka kwa Mungu. Imani ikiumbika ndani yako, unapata uwezo wa kuona yasiyoonekana kwa njia ya imani. Kama baba zetu wa kiroho kina Ibrahim, kina Gideon, kina Yafet, kina Samson na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuona yasiyoonekana.
Maana imani ikiwa ndani ya mtu inazungumza, inasema. Mtu mwenye imani ndani yake kuna sauti inayomuongoza, inayomwambia hii kansa nitapona tu, hii kansa utapona tu. Ndio maana nimesema juzi katika vita vya corona hivi watatuamuru tuvae barakoa. Nyewe vaeni barakoa, lakini moyoni mumvae Yesu. Madaktari wao wataponya, watawatibu, lakini mimi mzee wa upako nitawaponya kwa maombi, kwa dua na sala. Mimi nitawaponya kwa neno la ushindi, kwamba vaa barakoa sawa, kwa mujibu wa taratibu za Wizara ya Afya, lakini we moyoni vaa imani kuhusu Mungu. Vaa imani kuhusu Mungu. Kwa pale ambapo barakoa inashindwa kunilinda, Mungu Baba wa mbingu na nchi, we anzia hapo. Wakiwaambia wale watu wa afya maji tiririshi, mkanawe, lakini wewe nawa damu ya Yesu. Huku unanawa maji tiririshi, lakini moyoni, moyo unasema nanawa damu ya Yesu iliyo na nguvu juu ya magonjwa, nguvu juu ya maradhi. Kwa kupigwa kwa Yesu, damu yake kuvuja msalabani, mimi nimepona. Sio tuna corona, unakwenda mbali zaidi na malaria, yote tunasokomozia umomo na malaria na nini, huku unanawa maji tiririshi. Ndio, katika jina la Yesu aliye hai. Kama watasema kuna kinga, wewe sema sawa, mji kama alindi Bwana Mungu wangu, walindoa fanya kazi bure. Lakini kinga yangu ya kweli ni Mungu Baba. Huku unachoma kinga yao. Ufanyaje bana? Wana askari hawa. Wana majeshi hawa. Ukiwapinga wana bunduki hawa. Inabidi kutumia hekima tu. Bwana wenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu akisema haya barakoa, vaeni barakoa. Hata wenye nguvu hawa maana tujui mawazo yao. Pia rais marehemu rafiki yetu Magufuli, yeye alisema wenyewe msali tu. Sasa tujui hawa sasa waweza kuamua makanisa na misikiti funga. Wana nguvu hawa, wana majeshi. Tafunga tu. Sema hatuendi sawa makanisani, lakini bado mioyo yetu inaamini Mungu ni Alfa na Omega. Mungu bado anaweza asiyowezekana. Hatuwezi kumkana Mungu kwa sababu ya corona. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nacho usibishane nao. Wana bunduki hawa. Wana magereza watakufunga. Ndio. Ndio bwana. Ndio. Kwa hiyo imani ina nguvu hiyo. Kwamba hii mimi nimeona mara nyingi tu. Maisha yangu yote mikono hii imebeba miujiza. Mikono yangu hii Mungu ameitumia kufanya miujiza mikubwa sana. Wazi bayana kabisa. Nilikuwa nasema Jumapili iliyopita kijana mmoja yuko hapa Riverside Ubungo hapa. Mpaka leo bado ana hicho bovu. Alichoma na mwenzake na kijiti hivi akiwa mdogo darasa la 7. Sasa hivi kijana mkubwa. Kamaliza mpaka form 4. Likapofuka, akaenda Muhimbili pale. Muhimbili kumpima jicho limepofuka. Wakamwandikia kulingoa. Wazazi wake wakakimbia hapa hapa hapa. Nikaweka mkono hivi kwa jina la Yesu huku nikiimba. Sio jicho lilipona, lakini lilipata uwezo wa kuona. Wakarudi Muhimbili. Sawa, mtoto anaona, sema anaonaje kati jicho limepofuka. Muhimbili wakapima tena, mtoto yuko hai mpaka leo, ni kijana, anaisha bodaboda hapo Riverside. Wakampima, wakasema hili jicho kiutaalamu limekufa. Hivi linaona, bwana tuelewi. Maprofesa wa macho, mabingwa wa daktari wa macho Muhimbili wakasema tunangoa. Ikabidi mtoto akimbie, sema mimi kwa sababu naona haina. Yuko mpaka leo, yuko Riverside. Hivi ninavyoongea jioni hii yuko hapo Riverside. Kwa hiyo maana yake hata leo wakaenda kumpea Muhimbili kwa vifaa vyao pale Muhimbili, lile jicho alioni. Lakini cha ajabu lile jicho linaona. Linaonaje? Hakuna anayejua. Muhimbili. Muhimbili hapo, Muhimbili yenu ya Wizara ya Afya hii ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sio Muhimbili ya Mwakaleli kwetu wa Iringa. Muhimbili yenu hii ya Dar es Salaam hapa. Kuna jicho kwa utaalamu halioni. Tayari linataka lingolewe. Lakini kwa maombi linaona. Linaonaje madaktari wa Muhimbili hapa, Muhimbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya. Na mtoto yuko hapa Riverside, hata hivi ninavyoongea yupo hapo. Hata ukimchukua hapo ukimpeleka Muhimbili vile vile wale wanakuambia hicho bwana si huyu mzee wako sio mfanya nini? Kwa sababu kwa Mungu anaweza yasiyowezekana. Mungu anaweza yasiyowezekana. Imani inaumbika ndani yako kisa hujasahau. Kwa kuwa hujasahau, Mungu anakujibu maombi yako. Ukijibiwa maombi, Biblia inasema kitabu cha Torati ya Moses, Torati ya Musa. Mungu nini anatafuta kwenu? Kwani Mungu anahangaika na binadamu? Anasema anatafuta mpate kuliicha jina lake. Kwa maana udhaifu wa Mungu uko hivi. Udhaifu wa Mungu ni Mungu anayependa sana kusifiwa na wanadamu na malaika na makerubi na maserafi. Na makusudi makubwa sana ya kutuumba sisi binadamu, alituumba apate viumbe vitakaolisifu jina lake. Yeye anapenda sana kusifiwa. Ndio maana Mungu apendagi tusifiwe. Hapendi kabisa kusifiwa. Hata wengine hawa, Mungu anisamee. Yuko waziri mmoja kule alikuwa anaapishwa na Magufuli. Baada ya kumuita Mheshimiwa Magufuli akamuita Mheshimiwa Mungu. Hiyo nayo ndio mlikuwa mnamtia balaa rais wetu. Mnamsifia Magufuli we. Mimi kwa nasema je, mbona mnamsifia sana? Sifa na hizi anastahili Mungu. Hatukatai kumsifia kiongozi wa nchi. Lakini hao Magufuli walikuwa wanapitiliza. Kama yule mwingine akasema hata Yesu nani yule kwa waziri sio nini? Sio hata Yesu, sio Magufuli anafanya kazi kuliko hata Yesu. Ya, wewe. Yaani njaa mbaya. Njaa. Mungu atusaidie mtazamo kwenye njaa mbaya. Kwa hiyo Mungu hapendi kabisa. Mzee upako nisifiwe sana hapa. Hataki. Utukufu ni wa Mungu. Kiburi anastahili Mungu pekee kuwa na kiburi, maana ndio muumbaji. Hata nyinyi mliobaki duniani na mimi na wewe, msikubali tusifiwe kwa kiasi, sio sana. Sio sana. Mungu hataki. Kwa hiyo Mungu anatenda yote makubwa haya, anajibu maombi yetu. Miongoni mwa shabaha anataka apate, kuna kitu, kuna madini Mungu aliweka ndani yetu. Kuna uvumba ndani yetu, ubani. Uvumba, ubani uko ndani yetu. Ile asante ya moyoni toka ndani, toka mtima wa moyo kwa Mungu, asante. Nina kuabudu Bwana, nina kuabudu. Mungu anaitafuta sana hiyo. Sana. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe ufananishwi. Mungu hiyo inakujaje? Inatengenezwa na kujibiwa maombi. Inakujaje? Maombi yanajibiwaje? Yanajibiwa maana ukusahau. Maombi uliomba mwaka jana, mwaka juzi hujasahau. Kwa hiyo nimeongea package mbili, madhara ya kusahau na faida za kutokusahau. Wakati mwingine nikipata nitamalizia package ya mwisho, maana kutokusahau kuna kupelekea maombi ya kuugua na kusononeka. Unapata haki ya kumwambia Mungu, hata lini? Hata lini nitateseka na magonjwa? Mbona nimeomba sana? Mbona nimeombewa sana? Hata lini? Hata lini Mungu mtakatifu? Nimejitahidi kulima, nimeishia madeni. Maisha yangu yamejaa msukosuko mingi tu. Hata lini? Hata lini? Hata lini nitakuwa mtu kunyanyaswa? Kwa nini niwe mimi? Kwa nini mimi tu? Alisema Daudi katika Zaburi. Kwa nini mimi? Nilikuwa mimi Anthony Sekelo ningesema kwanza mimi ni Mwafrika. Mimi Mwafrika. Kuwa Mwafrika ni baraa kubwa duniani. Narudia tena, kuwa Mwafrika ni baraa. Mwafrika anabaguliwa. Mwafrika hana thamani duniani. Mwafrika akipata uwaziri kule Ulaya kwa wazungu ni maajabu kweli kweli, hata kama ana sifa. Mwafrika anabaguliwa na mataifa yote na makabila yote. Mchina anambagua Mwafrika, Mwindi anambagua Mwafrika, Mwarabu anambagua Mwafrika. Kwa nini? Sawa, nimezaliwa Afrika. Kwa nini Mungu magonjwa pia uniponye? Kwa nini? Kwa nini niwe mimi? Silaumu, sinunguniki. Nataka majibu, kwa nini niwe mimi? Alisema Daudi katika Zaburi. Kwa nini? Na hata lini? Na hata lini? Nguvu yote unaipata hapo kutokusahau. Maana umeomba kwa kitambo, unafika pale unasema kama Daudi katika Zaburi, nimelia machozi. Nimelia mpaka machozi yamekauka.
Nimekuita Bwana wa majeshi, nimelalama kwako mpaka sauti imekauka. Hata lini utatazama teso la mtumishi wako? Teso la mtumishi wako. Mbona naita Mungu uitiki? Umenyamaza kimya. Na Mungu ukinyamaza kimya, mimi naogopa, mimi napotea kama uzuri wa mashamba. Kimya chako ni maangamivu yangu, Mungu. Kumbuka mimi ni binadamu, nina moyo, nachoka na nimechoka sana. Katika Zaburi imeandikwa. Siku hizi Mungu umeacha kusema na mimi, umeacha kwenda kwenye shughuli zangu za kila siku na mimi. Zamani ulikuwa unatoka na sisi, sasa utoke na sisi tena. Kwa nini umeipa kisogo Yerusalemu? Kwa nini umeacha kuitazama Sayuni? Kwa nini? Mahali hapo umefika mahala moyo unaugua, kwa maana ukusahau, kwa maana unajua hakuna Mungu mwingine isipokuwa huyu aliumba mbingu na nchi. Kwa Mungu akiamua hii kansa ilionayo nitapona. Mungu akiamua hii HIV ilionayo nitapona. Hii ganzi ya miguu nitapona. Kwa nini kila nikipata kazi nafukuzwa? Kwa nini? Kwa maana hujasahau maombi uliomba mwaka jana, mwaka juzi, na ukijipeleleza kwamba hata kama nina dhambi, hata kama ni mkosefu, lakini kwa kuna msamaha Mungu ili uogope. Mbona wengine unawasamehe? Kwa nini siwe mimi? Dhambi gani mbaya nimefanya hata nisisamehewe? Maana nimeambiwa katika Torati, we ni Mungu wa rehema, unarehemu kizazi na hata kizazi. Yote, nguvu yote unaipata kule kwenye kutokusahau, kwenye kutokusahau. Na mara nyingi sana binadamu akiomba hivyo, kitabu cha Yeremia kinasema, nimesikia toka mbinguni Efraimu akijililia, nami nimeshuka nipate kumsaidia. Efraimu amesema, Bwana niongoze kama ndama asiyozoelea nira, ndaongozeka, nigeuze katika njia zako, nami ndageuka. Raheli amekataa faraja, maana watoto wake wako Yerusalemu, wamekwenda wamishoni Babylon, wako Babylon wamishoni katika nchi ya Nebukadneza. Ndio hicho kinamnyima faraja Raheli Lecho. Ndio Bwana atajibu, sipendi binadamu nijapomhuzunisha ndarudi kumsamehe, maana sipendi kuwahuzunisha binadamu. Yote nguvu naipata kule kwenye kutokusahau. Na shuhuda nyingi. Mimi nimesema tena hata juzi, mimi ni mshindi. Hakuna mahali vita imewahi kunishinda. Lakini haina maana sijawahi kupigwa. Miongoni mwa silaha zangu ambazo zimefanya niweze kuhubiri Injili kwa miaka yote hiyo ni pamoja na kutokusahau maombi niliyoomba mwaka jana, pamoja na kutokusahau matendo makuu ambayo Mungu ametenda kupitia mikono hii. Ndio, kutokusahau. Kwa kuna mwaka Mungu alinijibu. Hiyo ni silaha ya kumshinda adui. Daudi alimpiga Goliath kwa sababu alikumbuka aliyomshinda simba na dubu. Ndio imeandikwa mambo ya Mungu tafakari sana usiku na mchana. Ukifanya hivyo utafanikiwa. Ndio. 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 Na hata huu kuomba kwa kuugua kutamkwa ni miongoni mwa silaha ambayo nimezitumia kumshinda shetani. Maana kuna wakati mambo majaribu yanakuwa mazito, unarudi kama mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Unarudi moyoni kama binadamu atakayekufa siku moja. Kama udongo, unaambia Mungu naomba unikumbuke. Majivu mimi, mchanga mimi. Daudi alikwenda mbali, sema kuzimu Mungu hakutakusifu. Kwenye nchi ya wafu kule sitapiga vinanda. Sifa ziko na walio hai. Kuzimu hawakusifu. Hayo mazuri na mema utanitendea nikiwa nimekufa. Nikiwa kaburi siwezi kusifu. Nitendee nikiwa hai. Ndio. Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa katika vita wote tunapigana hivyo, haina maana kwamba mimi sijawahi kupigwa. Mimi nimewahi kupigwa sana kwenye vita, hata kujeruhiwa, lakini sikukata tamaa. Sikukata tamaa. Nimekusukumwa nikaanguka, lakini sikukaa katika anguko, nikainuka tena, kwa sababu ya kutokusahau.
Kwa mengi au kwa machache, naomba Mungu akubariki, Mungu akulinde. Tuendelee kuwasiliana kupitia namba ya simu 0 13 72 54 73. Narudia, tuwasiliane kwa namba ya simu 0 13 72 54 73, na hasa kwa message. Ukiandika message ni nzuri zaidi. Andika message, andika jitambulishe, andika shida yako kwa mzee upako Chifu Masanduwe, naomba tusaidiane maombi katika jambo moja mbili tatu. Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia. Nawatakia umoja wa Tanzania wote, na waombea upendo kama nchi, amani kama nchi, usalama wa nchi yetu, utulivu wa nchi yetu udumu, upendano udumu, usimziaki mwenzako kwa dini yake, kwa rangi yake, kwa dhehebu lake. Tuendelee kuheshimiana kama ilivyo desturi yetu. Hivyo nchi yetu itabaki na amani yake na utulivu wake. Vijana, fanyeni kazi, msiishi maisha ya kudokotoka mali za watu, utakufa kabla ya wakati wako. Fanya kazi kwa bidii, lima na Mungu atakubariki. Fanya biashara ya halali na Mungu atakubariki. Kila mmoja tenda ya kupasayo, tenda kupasayo. Wanaokwenda makanisani, twende makanisani bila kukoma. Kila Jumapili twende kusali, kila mmoja kwa dini yake. Kila Jumamosi wenzetu wa Sabato twende kusali. Ndugu zangu Waislamu, kila Ijumaa twende msikitini tukasali, tukaombe dua, tukumbushane. Kule msikitini maimamu wale huwa wanakumbusha kwa mawaidha yao namna ambavyo Muislamu inapasa awe. Ndio maana nasema ukimwona ndio mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Waislamu wengi wanajaa msikitini. Hata Ramadhani ikiisha, isiyo ndio basi mwisho wa kusali. Muendelee kusali, muendelee kuliombea taifa letu toba na rehema na mvua na amani ya nchi. Nasema wote tuishi kwa amani, tuishi kwa umoja katika jina la Yesu aliye hai. Kwa mengi au kwa machache, na kutakia kila heri. Mungu akubariki sana. Bye bye.